On Tuesday.
Kila linalotokea kwenye maisha yako, tengeneza dhamira ya kusonga mbele. That's number one. Number two, lazima utengeneze maarifa ya safari yako. Inawezekana jambo lililokupata au changamoto lilokukuta linahitaji uinvest ufahamu, linakuhitaji wewe kutengeneza maarifa, kujifunza kwa nini nilijikwaa. Na wakati uko pale chini, lazima uangalie ulijikwaa wapi. Lazima urudi pale ambapo ulijikwaa na penyewe uangalie, pengine sikuwa makini, sikuwa mwangalifu, mwendo ulikuwa wa spidi. Kila lazima ujifunze, lazima utengeneze maarifa ya kuweza kusaidia tena kusogea mbele. Maarifa yatakusaidia kuto kurudia kosa lile lile kwa namna ile ile. Narudia tena, maarifa katika kufanya makosa yanakusaidia kuto kurudia kosa lile lile kwa namna ile ile. Labda itokee kosa lingine au itokee namna nyingine, lakini katika kujifunza katika maisha, tunaposema tunajifunza kutokana na makosa, tunasema maana yake tunapata maarifa ambayo yanatokana na tulipokuwa tumekosea na tulipoangukia na tulichojifunza kutokana na lile anguko. Miaka mingi sana nilipokuwa bado niko bachelor, wakati nilikuwa sijaoa, nakumbuka kama ilikuwa ni 2012, nilikuwa ninakaa na kijana mmoja pale nyumbani kwangu, alikuwa anaitwa Elinaja, rafiki yangu. Kwa nilipokuwa nakaa naye nyumbani pale Elinaja, siku moja wakati tulipokuwa tunakaa kulikuwa na tatizo, changamoto ya maji, bomba. Kwa tukafungua mabomba, tukaacha wazi kwamba maji yakitoka tukumbuke kukinga, kwa sababu tuna shida ya maji. Tulipatwa na usingizi wa hatari. Maji yakatoka, maji yakajaa kwenye mandoo, yakajaa sijui wapi. Tulikuwa tumekinga, yakatoka bafuni sasa, yakafunga safari yakaja sebuleni. Baadaye sasa nataka kwenda msalani, natua mguu hivi, nakuta kitu cha safina mwanangu, wote kama lote hili hapa ndani. Pale bwana, nikaamua kumwamsha dogo, dogo, tunaelea. Dogo akapaniki kwa sababu yeye ndo alikuwa amefungulia yale maji, na nilipomshauri tufunge, dogo akaniambia bwana bro, mimi nitastuka. Kwa tukaanza zoezi pale usiku saa 8, tukafungua milango, tukatoa makochi nje, tukapiga deki, tukatoa maji saa 8 mpaka saa 10 asubuhi. Wazee bado tunafanya kazi ya deki. Tukamaliza. Baada hapo tukakaa, dogo akiwa anatetemeka, anajua leo hapa ndo ninamuhamisha ghetto ahame. Amefika saa 10, saa 11 nikamwambia chemsha chai, nikamwambia tunywe chai afu tutalala. Tukachemsha chai. Wakati tunakunywa chai nikamuuliza dogo, kuna kitu umejifunza? Akaniambia nimejifunza kama tunaweka kuamka basi tusifungulie maji. Hilo la kwanza. Lakini la pili, inapotokea changamoto ya namna hii tujifunze kwamba is either tunakinga kuelekezea maji kwenda nje, ama tunaamua kufunga mabomba mpaka asubuhi, ama kuamua kukaa macho kama mpaka atakapokuwa ametoka. Akaniambia vitu vingi sana. Mimi nilichomwambia nikamwambia, ikitokea changamoto kama hii, maji yameingia ndani, cha kwanza usipanic. Toa kwanza maji nje. Mkiendelea kubishana, mkiendelea kugombana, mkiendelea kufokeana, mkiendelea kulaumiana, maji yatazidi kuingia ndani. Toeni kwanza maji nje, alafu kama pale pako dry kabisa ndio tunaulizana tumekosea wapi. Inawezekana kwenye maisha tumekuwa tukilaumu sana watu, tumekuwa tukizungumza sana watu, tumekuwa kila mtu tunamlani, lakini kikubwa kumbe hatukupata maarifa katika kosa lile lile la aina ile ile lilipotokea mara ya kwanza. Inawezekana kila mwezi una changamoto ya saving, kuweka hela. Unasema mwezi ujao, mwezi ujao mimi naanza. Mwezi ujao ni kama mwezi uliopita tu, mambo ni pale pale. Wapi unapokwama, maana yake ni kwamba haujapata maarifa katika makosa unayofanya, ambapo yale maarifa ndio tunahitaji experience. Unapomuuliza mtu una experience ya jambo, maana yake tunamuuliza una maarifa ya kutatua changamoto hii. Kwa hiyo inakuwa jambo la msingi sana unapotokea unajifunza kutokana na makosa. Hii itakusaidia sana kwenye maisha yako kutokurudia makosa yale yale kwa namna ile ile, kwa sababu maarifa tunayapata kama mafunzo kwenye maisha yetu. Tunajifunza. Dr. Elia anasema kwamba asiyejifunza katika mapito yake yatageuka kuwa mapigo kwake. Kwa sababu gani? Maarifa Ya kujifunza na kuchakata mambo yanapatikana kwa ajili ya kutusaidia sisi kusonga mbele mara zote. Usiogope changamoto. Changamoto ikikukuta hata kama ukuwa umejiandaa, tafuta maarifa ili jambo lile lile lisitokee tena katika namna ile ile. Kama ulikimbilia kilimo kwa sababu ya tamaa ya fedha, ukatuma tu fedha, ukatuma tu fedha kwa kijana wa shambani, ukatuma tu fedha, si mnajua nyinyi kama mimi tulilima kwa njia ya simu, unatuma tu fedha. Siku ilipofika unaambiwa kwenda kuvuna, hakuna hata eka moja wala robo eka, na dogo hapatikani kwa simu. Usirudie makosa yale yale kwa namna ile ile.